Yes, mambo vipi? Right now ni Syli Classic Online TV na wako presenter Masifa the Boy. Asante kwako wewe unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Syli Classic. Asante pia kwako wewe ambaye umesubscribe channel yetu. Right now nipo na mgeni wangu hapa ambaye kaja kutuambia yeye na kitu gani, ambapo kwa nyuma tuna fununu fununu, yeye kaachia kazi lakini ina utata kidogo, lakini atatuambia imekuwaje na mpaka imeweza kubang na mpaka sasa hivi unaweza ukaipata mtandaoni. Mambo vipi brother?
Mambo poa.
Mishe vipi?
Mishe fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eladius Juma.
Ndio majina yako ya kuzaliwa hayo.
Ndio majina yangu ya kuzaliwa.
Okay, majina yako ya kazi au majina yako ya kisanii?
Naitwa OMMY Pizza.
Bana, unaweza kutuambia una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Nyimbo nilizonazo ni kama sita.
Sita.
Eh.
Okay. Zote ni audio au tayari video ziko fresh?
Zote zina video lakini ambazo nishaziachia ni nyimbo kama tatu hivi.
Okay. Bana, huyu jamaa kuna nyimbo tayari ametengeneza back, lakini hii nyimbo imeweza kuleta shida kidogo. Bana, kwa nini hivyo?
Utata kweli uliweza kutokea, lakini kulingana na ambavyo nimeitwa nikaelekezwa na mimi nimeweza kuelewa katika makosa fulani ambayo wamenikosoa, labda pengine lugha imeleta utata katika watu, kwa sababu nilichoambiwa, nimeambiwa kwamba katika lugha ya Kihaya sisi, mimi nafanya muziki wa kiasili. Katika lugha ya Kihaya tunachokifanya, kuna Wahaya ambao wana matabaka mengi mengi, umenielewa? Kwa hiyo nimeweza kufanya kuimba ule wimbo, baadhi ya watu hawakuweza kuelewa, lakini nikaelimishwa kulingana na hizo tamaduni zetu tulizonazo, nikaelewa. Mpaka sasa hivi ndo naendelea kulifanyia kazi, wakanirekebisha fresh tu.
Na sehemu yenyewe ilikuwa sehemu gani? Maana unajua mtaani imekuwa gumzo sana brother. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kwamba ilikuwaje. Yaani nyimbo yenyewe inahusiana na nini brother?
Kwanza kitu ambacho umeniuliza kwamba nyimbo imekuwa gumzo, imekuwa gumzo kweli. Ile ngoma ni lugha ya Kihaya ambayo nimeweza kuimba. Nimeimba ile ngoma kwa malengo kwamba ninauliza, we mke wangu unaniachaga kila asubuhi nimelala unaondoka, alafu wakati unarudi mimi sijuagi unaenda wapi, wakati unarudi na kuuliza wewe unaniambia kwamba ulikuwa kulima, nikiangalia jembe umeziacha ndani na umerudi bado hauna jembe, unaniambia nilikuwa kulima. Sasa ndo nikauliza kwamba unalima lima kivipi wewe, ndo nikauliza kwamba wewe unalima na nini?
Sawa sawa. Bana, shida hapo, shida ilikuwa ni sehemu gani? Unaweza ukatuambia kipande hicho ambacho ulikitumia na kikaweza kuleta shida kidogo kwa watu?
Okay, katika lugha ya Kihaya hiyo nayokuambia, katika kutunga wimbo kwamba kwa Kiswahili ukisema kwamba unalima na nini, na ni lazima kwa Kihaya kule utaenda kuelezea kwamba nolimanaki.
Norimanaki.
Sasa katika nolimanaki pale katika watu ambao hawakuweza kuelewa ndo nawaelezea sasa hivi ili kujua kwamba tumefanyaje na tumefikia wapi na maana yake ni nini. Kwa hivyo lengo lake ni hilo.
Okay, kwa maana hiyo kule kwa wale waliokuwa wamepata utata sasa hivi wameshaelewa au inakuwaje? Maana mpaka sasa hivi tunaipata YouTube na tunaipata baadhi ya sehemu kwenye mitandao. Sasa nataka kujua kwamba mpaka sasa hivi ipo fresh, je, ilikuwaje?
Nimeshaitwa na baraza la wasanii na ofisa utamaduni akanielezea, tukaelezana, akanikosoa, nikaelewa, kila mtu kumfahamisha. Itakuwa kazi ngumu, ndio maana bahati nzuri kwa kuwa mmenifuata mnifanyie interview na watu waelewe kitu gani kinaendelea. Itakuwa nzuri sana kila mtu ambaye ataingia katika mtandao wa kijamii aweze kujua maana ya lengo ya ule wimbo ni nini, na ndio maana inakuwa gumzo sana.
Okay, asante. Unawaambiaje watazamaji wetu mpaka sasa hivi?
Ambapo kutakuwepo na utata, mtu unaweza ukanifuata anayenijua ambaye yuko karibu na mimi akanielezea, akaniambia umekosea hapa, na mimi labda nikamuelewa. Lakini ule wimbo nimepiga kwa lengo hili moja tu. Mimi ninauliza mke wangu naachaga nimelala, unaenda ukirudi na kuuliza wewe unalima na nini? Unaniambia nilikuwa kulima. Hauna jembe, hauna vitendea kazi. Sasa nakuuliza unalima na nini? Ndio maana kwa kia kwamba oli wange ni nkwenda muno chonka nkosiga niamire. Kubaza ntino gya kulima chonke mfuka nkogisiga. Timanyori manaki, timanyori misakiwe. Timanyori manaki, timanyori misakiwe.
Timanyori manaki, timanyori misakiwe. Timanyori manaki, timanyori misakiwe. Oli manaki, oli manaki, oli manakiwe. Oli manaki omugongo gwainamire. Oli manaki, oli manaki, oli manakiwe. Oli manaki omugongo gwainamire.
Bana, ni OMMY Pizza. Bana, kama bado huja subscribe, jaribu kusubscribe na bonyeza kile kikengele kwa ajili ya kuupdate taarifa zetu zote. Wako Masifa the Boy, nikiwa kama presenter hivyo.